Hi everyone, I hope nyote mko poa. Leo nimewaletea namna nzuri na rahisi sana kuandaa hii mihogo yenye maharage mitamu na yenye ladha nzuri. Cha kufanya, chukua sufuria yako, weka mafuta, ikishapata moto kiasi, ongezea kwa kuweka kitunguu maji ambacho umekikata kama hivyo. Kipike paka kitakapokuwa golden brown kwa mbali kidogo. Baada hapo, chukua kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani ulioponda sehemu moja ama kutwanga, na utaiweka hapo na kukaanga kwa muda kidogo hivi, itaanza kutoa harufu nzuri na itakupendezeshea jiko lako. Chukua karoti pamoja na hoho na utaweka kwa pamoja, koroga koroga kama hivyo. Baada hapo ikishalainika, utakuja kuongezea kwa kuweka nyanya, na nimetumia nyanya moja ambayo nimegrate vizuri kama hivyo, waweza katakata, hamna shida. Koroga koroga kama hivyo, na utaacha kwa muda kama dakika 1 hivi ama mbili. Utakuja kuongezea kwa kuweka chicken cubes, sio lazima, waweza acha, lakini inaleta ladha nzuri zaidi. Na utaongezea pia kwa kuweka paprika. Koroga koroga kama hivyo kwa ndani ya dakika 1 mpaka 2, na itakuwa iko tayari. Utaweka maji kwa ajili ya kulainishia sasa viungo vyako. Acha kwa muda kama dakika 2 tena, na itakuwa iko tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Utachukua mihogo yako ambayo umeimenya vizuri, umekatakata kama hivyo na umeosha, imekuwa misafi. Baada ya hapo utakuja kuongezea kwa kuweka maharage ambayo tayari tushachemsha vizuri kabisa, na utakoroga kwa muda mchache, hakikisha usivunje maharage yako. Kuja kuongezea kwa kuweka maji kiasi, alafu utaweka pia na chumvi kidogo tu, hakikisha usiweke chumvi nyingi sana, na utaweka tui la nazi. Nimetumia tui jepesi kiasi. Changanya kiasi kama hivyo, hakikisha usivunje maharage yako, ni kitu cha umuhimu sana. Na utaongezea pia maji ya kutoshea mchuzi wako, yes, kwa sababu tunataka mchuzi ubaki kiasi na uwe mzito. Koroga kiasi kama hivyo, na utaacha ufunike kwa muda dakika 10 mpaka 15 kwa moto wa kiasi, na mihogo yako itakuwa iko tayari kama hivyo. Ni mitamu, ina ladha nzuri na muonekano mzuri, ni mizito kama hivyo. Ni choice yako kuivunja vunja kama hivyo ama kukoroga kama hivyo ili kutoa ule uzito wa mchuzi wako. Yes, iko tayari. Zima moto wako, weka pembeni, utasubiri ipoe, lakini mimi sikuweza kusubiria ipoe, yani nilikuwa na hamu sana mihogo. Thank you so much for joining ama kuangalia video hii, nawapenda na watakia siku njema, tukutane next video. Bye.